People, they don't know
Watu hawajui kwamba kuua kiburi
killing pride, it must be ongoing process.
ni hatua endelevu, ni mchakato endelevu.
Yani lazima ujue kwamba kushughulika na kiburi, yani usifike mahali ukarizika ukasema mimi bwana
You must know that healing don't come to a point then you think it's all over and say now it's not there.
hakipo, kwa sababu kinaweza kikategemeana na level. Kuna watu walipokuwa hawana hela hawakuwa na kiburi,
You know, some people, when they had no bobs, they had no pride.
siku walipozishika
But the day they had money,
mama ya kaka kaka, utawaona tu.
now they started. And you see them openly.
Kuna watu walipokuwa hawana cheo.
Some people, when they had no title,
So you need to know you are not famous.
some people, when they hawana maarufu, wakati wewe si maarufu,
You are not famous enough. But there are certain kind of pride will come the day you become famous.
kuna aina fulani ya kiburi kitafika muda siku utakapokuwa maarufu.
Kamuulize Nebukadneza, yamkini hata hakuzaliwa na hicho kiburi, lakini siku alipopewa nafasi akazunguka akaangalia, sema
Ask Nebuchadnezzar. Maybe it was not pride. But the day he was promoted and he looked around and said, truly, I am their daddy.
oh, kwa kweli mimi sasa mimi ndo baba lao. I can decide anything.
Naweza kuamua lolote.
Mungu akamwambia you are a fool. And God told you are a fool.
Mungu akamwambia kwamba wewe ni mpumbavu kabisa.
Unapata madaraka unaniona kitu nyema.
You are promoted and then you think I'm a baby.
Oh. Utaenda porini.
You will go to the wilderness.
Naomba niwaambie leo kuna mapori waliopo watu wenye viburi.
I want to tell you there are some wilderness people pride are there.
Nisikie, ndio maana wanafanya kazi hawafanikiwi.
That's why they work, but they never succeed.
Kuna mapori wamewekwa watu wenye viburi, ndio maana wanafanya huduma hawafanikiwi.
Their wilderness, people pride are there. That's why they do ministry, but nothing is happening.
Nakwambia utashangaa kwa nini hawapigi hatua.
I'm telling you, you'll be surprised. Why do not succeed?
Ni watumishi wazuri, ni waimbaji wazuri,
They are good ministers. They are good singers.
ni wafanyakazi wazuri, lakini kwa nini hawaendi popote?
They are hard workers. But why don't they make a move?
Ni Mungu kawaingiza porini.
It's because God has put them in the wilderness until they know there is God.
Mpaka wajue yupo Mungu. Ukiona kiwango chako cha pesa kimepanda,
When you see your level of finances have gone up,
haraka rudi kaangalia, kuna ka msingi ka kiburi kameanza, find it.
when you raise up financially, go and check. Is there any pride?
Ukiona ulikuwa sio maarufu, una kaumaarufu kamekuja.
When you see like you are not popular, later finally you see some kind of popularity is coming.
You know, kuna waimbaji yamkini walikuwa wakialikwa popote wanaenda.
Some singers used to go to different places when they were invited.
Walipokuwa tu maarufu wanasema
But when they became popular, when they invited, they said, no, I can't go.
siwezi kwenda. Watu wa dunia wafanye hivyo, lakini wanaohubiri injili usifanye hivyo. Maana sisi tunaohubiri injili hatuna audience tunaojitakia. Tuna audience Mungu aliyowakusudia.
For us,
Kuna watu wakiona kondoo yenye manyoya ndo wanahubiri vizuri, wanaongeza moto wa kuhubiri. Haleluya. Kwa sababu ameona jamaa na kitambi. We ni mbwa mwitu.
some people preach well they were, when they see rich people members.
Unanisikia kitu nasema? Sema mbwa mwitu.
Mbwa mwitu,
Tabia ya mbwa mwitu ni kupenda nyama.
the habit of a wolf is liking meat.
Ukiona ni mchungaji ambaye unajisikia vizuri, ni nabii unayejisikia kutabiri wakati ambao wamekuja watu wenye suti lakini waliovaa madera, unabii wako unafifia.
If a pastor and you feel better,
Hii ni alama you are a dog.
if a prophet who prophesy more when he reach people in the church, that means wewe ni mbwa,
Hii ni alama ya mbwa mwitu inayotafuta kulirarua kundi la Mungu.
is a sign of a wolf that seeks to rapture the kingdom of God.
Listen,
Sikiliza,
we must know killing pride is ongoing process.
lazima tufahamu kwamba kuua kiburi ni mchakato endelevu.
Leo una hela, ni mnyenyekevu sana.
Today you don't have money, you are humble.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha.
And we thank God for
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, mtumishi wa Mungu.
your life, minister of God.
Hebu mwambie jirani yako leo una hela.
Today you
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako.
are penniless. We thank God because of your life.
Kwa kweli tunamuona Bwana, namna unavyompenda, namna unavyonyenyekea.
Truly, we see God. The way you love God, the way you are humble.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie leo sio maarufu wewe.
Today, you are not.
Tunamtukuza Jehova kwa namna ulivyo mwema.
We thank God. The way you are kind.
Umekuja hadi kukesha.
You've come to front of vigil.
Mwambie tunamshukuru sana Mungu, lakini tunakungoja.
We really thank God. But we are waiting.
Mwambie jirani yako tunakungoja uwe maarufu.
We are waiting. When you are popular, we are waiting for you.
Tunakungoja uwe na pesa.
When you have money, that's when we'll know who are you.
Hapo ndo tutajua wewe ni nani. Hallelujah.
Amen.
It is ongoing process.
Hii ni mchakato endelevu.
Let us see you have title, how you will behave.
Tukuone ukiwa na vyeo, utakavyokuwa unatembea.
Let us see when you have money, how you will behave.
Tukuone utakapokuwa na pesa, utakuwa unafanya vipi?
Kuna watu wakishapata pesa wanasema oh, sio sampuli yangu tena.
Some people, when they have money, they say, these other people are not my sample.
Watoto wako unapeleka kule kijijini,
You take your children to the village and you say to people,
unasema kabisa msicheze na wale watoto wana matope,
don't play with other children, they are dirty.
ni wachafu wachafu.
Those are dirty children.
Unasahau na wewe ulikulia kwenye hayo matope.
You forget that you grew up in the same environment.
Peleka watoto wako, cha msingi achezi kwa wachawi, anacheza na watope menzake, acha wacheze.
If you bring your children to the village, provide them with other children, let them play around.
Don't show yourself you are very special.
Usijionyeshe kwamba wewe ni wa pekee sana.
Listen to me.
Sikiliza.
Killing pride, it is ongoing process.
Kuua kiburi ni mchakato endelevu.
Hii ndo siri ninayotaka nikwambie.
I won't tell this secret.
Tunamshukuru Mungu sana una hela.
We thank God today you are penniless.
Tunakuona ulivyo mwaminifu.
We see how faithful you are.
Tunamshukuru Mungu sana wewe sio maarufu.
We thank God you are not popular.
Tunakuona ulivyo mwaminifu.
We see the way you are faithful.
Nakwambia tutamshukuru Mungu vizuri zaidi tukikuona una pesa na bado ni mnyenyekevu.
I'm telling you, we shall thank God more when we see your money, you are still humble.
Tutakuona una kibali na bado ni mnyenyekevu.
Amen. Amen.
Nje ya hapo usitudanganye.
Amen. Behind that, beyond that, don't lie to us.